بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Dhulhijja mwaka wa 1441, katika darsa ya Aqida Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى، tufikia الباب الرابع، الفصل الرابع في بيان حكم تعظيم التماثيل والنصب التذكارية. قال حفظه الله: التماثيل جمع تمثال. التماثيل ni kwa wingi, moja ni timthali. Kwa hivyo at-tamathil ni wingi wa timthal. Na timthal ni nini? Qala wa huwa as-suratu al-mujassamatu ala shakli insanin au hayawanin au ghayrihima mimma fihi ruh. Ni sura mujassama, leo wasema 3D, sio 3 dimension, sanamu muona kwa pembe zote. Sura mujassama ala shakli insan, katengezwa kisanamu katika shakli ya mtu au hayawan, au katika shakli ya hayawani kama kwa mfano ndovu, au wakatengeza tumbili kama wanavyofanya mabudha, au ghairihima mimma fihi ruh, au chochote kile mbali na hivi ile ambacho kina roho. والنصب في الأصل العلم وأحجار كان المشركون يذبحون عندها. النصب أصل yake ni alam. Alam ni kama mfano wa bendera au chochote kinachojulisha njia, alam. Na an-nusub, sema Sheikh Al-Fawzan, ahjarun kana al-mushrikuna yadhbahuna indaha, ni mawe walikuwa washirikina wakichinja katika mawe kama haya, wayaadhimisha. Kama kwa mfano kisa cha uongo maarufu cha Luanda Magere. Ushasikia kisa hicho? Kama ulipitia shuleni ukasomesha kisa cha Luanda Magere, alikuwa hafi huyo, akidungwa na mkuki hafi, pigwa upanga hafi, eti ikawa kumuua mpaka udunge kivuli chake. Fikiri mlisomeshwa asatirul awwalin. Basi kisa chake mwisho wa kuisha siri yake ikajulikana. Kuna kabila hapa Kenya, sitaki kutaja, waamini kikisa, si wote, wengine waamini. Kabila lingine wakamuozesha binti yao huyu bwana. Msoma katika vitabu vya historia, sio? Kisha akamea jipu, ikawa ataka kukatwa lile jipu. Sasa nitamwambia vipi?
Nastaki siri yangu julikane. Mwisho akamwambia mkewe, wewe ni mke wangu, kata pale kwenye kivuli. Akikata, oh, kumbe wakatika, akakimbia kaenda kwa akamwambia jamaa yule, kumbe kivuli tu. Jamaa akaja akadunga kile kivuli akamuua, akageuka jiwe. Hapo sasa ndo twaje mahalu shahid. Sasa lile jiwe la abudiwa, jiwe fulani, sema hii lilikuwa Luanda Magere. Wacha tu, hata kwa Luanda Magura pia akifa iwazikwa hivi hivi tu kama binadamu, urongo mtupu. Lakini mfano wa hivi, jiwe fulani, basi wakatunga tunga vitu, kisha lile jiwe akaliabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio mfano wake. والنصب التذكارية تماثيل يقيمونها في الميادين ونحوها لإحياء ذكرى زعيم أو معظم. النصب التذكارية ni yale masanamu wanaoyasimamisha na kuyaweka katika viwanja na mfano wake, kuhuisha ukumbusho wa kiongozi au mtu anayemuadhimisha. Nafikiri hili jambo lafahamika, liko katika nchi nyingi sana. Hata hapa tunapoishi sisi, kipita pale Mwembe Tayari pale kuna mahali inaitwa stage ya masanamu. Shukisha masanamu hapo, utasikia hivi. Ukishukisha wana masanamu pale juu, kuwakumbuka wale waliopigania uhuru kama wanavyodai. Kwa hiyo kawekwa yale masanamu pale, mfano wa vile. Na katika nchi nyingi hufanya vitu kama hivyo. Kiongozi hivi katengezwa sanamu lake akawekwa. Labda zamani kulitokea mtu alikuwa na jambo fulani ambalo wataka kumkumbuka yule mtu, asiomweka pale, wahakadha, ili kuhuisha ule ukumbusho wa yule kiongozi au yule anayemuadhimisha. An-nusub at-tadhkariya. Qala ولقد حذر النبي صلى الله عليه وسلم من تصوير ذوات الأرواح. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kupiga mapicha ya kile kilicho na roho. Kile kilicho na roho maana mtu au hayawani. Wala siyama taswiru almu'azzamina min albashar, sana sana kupiga mapicha ya wale wanaoadhimishwa katika watu, kalulamai walmuluki walubadi walqadati warruasa, kama kwa mfano wanawavyuoni, wafalme, watu wa ibada, hubad, au viongozi, maraisi. Mtume salama akakataza haswa hawa. Sawa kana hadha at-taswir an tariq rasm as-surati ala lawhatin au waraqatin. Sheikh Al-Fauzan sasa aendelea kufafanua, sema iwe sawa picha ile ni kwa njia ya kuichora ile picha katika ubao au katika karatasi, mtu akachora kwa mkono, au jidarin, au katika ukuta ikachorwa, au thawbin, au katika nguo, au an tariqi al-iltiqat bil-alati ad-dawiyyah al-ma'rufati fi hadha az-zaman. Kwa ufupi kutumia photograph, picha. Na leo kila simu hizi wanaziita smartphones zina picha pale ndani, watu hutumia kupiga picha, tupigana picha kutumia. Kwa hii pia yaingia katika makatazo haya. Au an tariqi nahti, kwa kuchonga. Wakati mwingine ile picha uchongwa, sio chongwe. Wa bina'i surati ala hay'ati timthal, kadhalika kuijenga ile picha katika sanamu, ikawa ni sanamu swa ونهى صلى الله عليه وسلم عن تعليق الصور على الجدران ونحوها. Na Mtume صلى الله عليه وسلم pia akakataza kutokamana na kuangika zile picha katika kuta za nyumba, ikawa mtu atana wa an nasb at-tamathil, na kuweka haya masanamu. Mtume sallama yote haya ameyakataza. Wa minha an-nusubu at-tidhkariyya, na katika yale aliyokataza ni haya masanamu ya ukumbusho. Kwa mfano, ikawa kuna rais, pengine ndio rais wa kwanza katika nchi fulani, wakatengeza sanamu lake kwa ajili ya ukumbusho. Au mtu mwenyewe akatengeneza sanamu katika sura ya baba yake mzazi aliye, mfano amefariki au yuko hai, akatengeza akaweka nyumbani kwa ajili ya ukumbusho. Lianna dhalika wasila ila shirk, kwa sababu jambo hilo ni njia inawapelekea watu katika shirk. Fa inna awwala shirkin hadatha fil ardi kana bisababi at-taswiri wa nasb as-suwar. Shirki ya kwanza kabisa iliyotokea katika ardhi ni kwa sababu ya taswir, ya picha, na kuweka picha za hawa watu. Wadhālika annahu kana fi qaumi Nuhin rijalun salihun. Kisa chenyewe chaenda kama ifuatavyo. Watu wa Nuh walikuwepo katika kaumu yake watu wema. Falamma matu, walipofariki wale watu wema, hazina alaihim qaumuhum, jamaa zao wakapata huzuni sana, wakapata huzuni sana kwa kifo chao. Faauha ilayhim shaytan, shaytan akawaletea wahi, bimaana akawapulizia huu wahi na kuambia aninsibu ila majalisihim allati kanu yajlisuna fiha ansaban, tengenezeni masanamu katika sura ya wale watu wema katika zile sehemu walizokuwa wakikaa. Kwa mfano, yule mtu mwema alikuwa maskani yake ni mahala fulani, pale ndo akikaa sana, kikaa sana pale sehemu kama ile. Katika sehemu kama ile waweke sanamu lake ili wakipita wamkumbuke. Wasammuha biasmaihim, kisha hayo masanamu muyaite kwa majina yao. Fafa'alu walam tu'bad, wao wakatengeneza na hawakuabudu. Kwa nini? Kwa sababu wao ndio walitengeneza, wajua hii ni sanamu tu, ukumbusho. Hatta idha halaka ulaika, mpaka walipofariki hiki kizazi ambacho chajua kuwa haya ni masanamu ya ukumbusho peke yake, walipoondoka wanusia alilmu, na ilmu ikasahaulika. Na hapa tunaona umuhimu wa watu kusomeshana tauhid na watu kusomeshana ilmu, ilmu isipotee, bimaana anayepokea na yeye afikisha. Ilipopotea ilmu, ubidat, yale masanamu yakaabudiwa. Na hiki kisa amekitaja Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake. ولما بعث الله نبيه نوحا عليه السلام ينهى عن هذا الشرك الذي حصل بسبب تلك الصور التي نصبت. Allah subhanahu wa ta'ala alipomtumiliza mtume wake Nuh alayhi salatu wassalam kwenda kuikataza hii shirki ambayo imepatikana kwa sababu ya zile picha na yale masanamu waliyoyajenga wale waliokuwa kabla ya hao washirikina. Imtana'a qaumuhu min qabuli da'watihi, jamaa zake wakakataa kuikubali da'wa yake, wakakataa kabisa kuikubali da'wa yake. وأصروا على عبادة تلك الصور المنصوبة التي تحولت إلى أوثانا، wakawa ni wenye kukakamana kudumu katika kuabudu yale masanamu yaliyowekwa pale ambayo sasa yashageuka kuwa ni authanan, ni masanamu yanayoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalu, na wakasema, la tadharunna alihatakum, musiwache miungu yenu, wala tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa ya'uqa Wa Nasra, na haya ni majina ya masanamu walikuwa wakiabudu. Aslan ni ni majina ya watu wema. وهذه أسماء الرجال الذين صورت لهم تلك الصور على أشكالهم. Na haya ni majina ya wale ambao walitengenezewa haya masanamu katika sura yao, ihyaan lidhikrayatihim, ili kuhuisha ukumbusho bwana, wa ta'dhiman lahum, kuadhimisha hawa watu wema bwana, ya ukumbusho. Hata wale wanaopiga mapicha wasema hivyo, ya ukumbusho, madhikrayat, ukumbusho bwana, jamaa wafanya ukumbusho. Sengine zina aibu kweli kweli. Ukumbusho, jamaa apigwa akiwa mdogo amekonda kama fremu, kisha sasa amenona, shambo wakumbuka ulikuwa hivi, akijiangalia ameketi kama popo nyundo vile amekaa. Ya nini? Ya nini? Ukumbusho bwana, si ndio wanavyosema? Ufanye ukasema ni ukumbusho. Kwa hivyo haya ya ukumbusho haya ndio yamekatazwa kwa sababu ya haya. Ndio sema lakini shirki iko wapi? Na hivi hivi ndio ilivyotokea. Sema shirki iko wapi? Sisi tunajua ni masanamu tu na mapicha tu. Lakini wale wanaokuja baadaye na wako ambao wamefikia daraja hiyo hata katika asri hii. Kuna mapicha yauzwa ya mashaikh turuq as-sufia, wauza pia picha zao. Kama amepiga picha amekaa ameshika tasbihi, kisha yawekwa katika nyumba, si mtu wake, si mtu yoyote, yani hawahusiani, ni alim anayemwitakidi kuwa ni mwana wa chuoni wake. Mimi nimemsikia mmoja so akisema kwa maneno kuwa nikiweka picha yake kule aliko yuaniona, basi chunga bwana, sije ukabadilisha nguo mbele yake, maana atakuona, maana yuwakuona huyo. Subhanallah, yani yafikia hali kama hii, yote imetokana na haya. فانظر ما آل إليه الأمر بسبب هذه الأنصاب التذكارية من الشرك بالله ومعاندة رسله. Angalia imefikia wapi hili jambo kwa sababu ya kuweka haya masanamu ya ukumbusho, ikawapelekea watu katika kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwafanyia inad na upinzani mitume wa Allah. Mimma sababa ihlakahum bitufan, jambo ambalo limepelekea wao kuangamizwa na upepo na mvua. Angamizwa upepo mkali na mvua ikinyesha, tufan. Fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun, wakaangamizwa. Wa maqtahum, imesababisha wao kuchukiwa inda Allahi wa inda khalqihi, kwa Allah na kwa viumbe wa Allah. Mimma yadulluka ala khuturati at-taswir wa nasb as-suwar, jambo ambalo la kuelekeza na kukuonyesha hatari ya taswir ya haya mapicha na hatari ya kutengeneza haya masanamu na mapicha kwa ajili ya ukumbusho. Walihadha la'ana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam al-musawwirin, kwa sababu hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewalaani wale wanaopiga mapicha, wamelaaniwa. Sasa haya huwa watu hawasemi ni Mtume anasema sallam, sema sisi ndio tunasema. Masalafi tano, matalafi hawaiti masalafi, matalafi wale wasema picha haram. Si sisi bwana, ni Mtume sallam ndo anasema. Sasa wewe jibu zile hadithi za Mtume sallam, shauri yako. Sisi tuwafikisha kwenu nyinyi maneno ya Mtume sallam. Kwa hiyo Mtume sallam amewalaani wale wenye kufanya kitendo kama hicho. Sasa wewe washindana na jambo ambalo amelizungumza Mtume sallam, kullu musawwirin fi an-nar. Ama maneno nani? Ya Mtume sallam, si yetu, si maneno yetu, maneno ya Mtume sallam. Wa akhbara annahum ashaddu an-nasi adhaban yawm al-qiyama, na Mtume sallam akataja kuwa watu hawa ndio watapata adhabu kali zaidi siku ya kiyama. Wa amara bi tamsi suwar, akaamrisha zile suwar ziharibiwe picha.
Wa akhbara anna almalaikata la tadkhulu baytan fihi sura, na Mtume salama akatupa habari kwa malaika hawaingii katika nyumba ambayo ina picha. Sasa hapa kuna baadhi ya watu huleta shubha hapa, ukaona wasema basi ikiwa mtu hataki kufa ataweka album, malakul maut atoingia. Ndio unavodanganywa, eh? Utakufa wewe hivyo hivyo, utakufa hivyo hivyo, hata kama waweka picha ngapi, hivyo hivyo utakufa tu. Aina takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Sasa mmoja azungumza hivyo na tena basi ati avutwa na video alafu yatumwa khurafi. Wajua makhurafi wale wa zamani kidogo walikuwa wakisoma, hawa sasa mazumbukuk, yani mbumbumbu, hawana chochote, hata kile ambacho wale wazee kidogo walichokuwa nacho pia wankiwata, hawana kitu. Sasa twaletewa watu wa ajabu ajabu kweli kweli. Wengine watoka maskani, mtu yuaja tu ingia misikitini asomesha, hataki kusoma. Ati huyu yuwarudi wale wanaosema kuwa haifai mapicha haya kwa kusema maneno kama haya, basi mimi nitaketi na album pale, hata malakul maut atokuja. Huo ni uzuka, sio maneno kama haya. Malaika ambao hawaingii katika yale majumba kama wanavyoeleza shurahul ahadith ni malaika wa rahma ambao huingia katika majumba kukawa na baraka ndani ya majumba. Ama ukisema hivyo, kuna malaika ambao kazi yao kuandika amali yako pale ulipo, wako pale waandika ile amali unaoifanya. Hawa wako kila unakokwenda wako waandika amali unazofanya. Na malakul maut kule utakakokuwa, hata ukiogelea kwenye picha pia, hapo hapo uliko utatolewa roho yako, yule anakuja na kazi yake. Lakini malaika wa rahma, wale ambao wakiwa katika majumba kwa wana baraka na mashetani huondoka katika majumba, hao hawaingii katika nyumba yako ikiwa na mapicha. Nani ansema maneno yao? Si sisi. Aliyesema maneno yao nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa wewe wafanya inad kwa maneno ya Mtume sallam. Ndio nasema saa nyingine wa makhurafi bwana, utafuta watu hawaeleweki, wazungumza tu. Mwanzo angalia yale maneno ya nani, wataka kuyazungumza kuyarudi ni ya nani. Wajua sio umchukie mtu kila kinachozungumzwa basi wewe wapinga tu. Kumbusha mbali nasikia kucheka. Kuna jamaa kila akiketi akisema masala vitu, masala vitu, masala vitu. Na sisi ndio watu wa sunna sawa sawa. Mwisho mpaka masalafi pia wakiwazungumza makhurafi pia watetea makhurafi. Yani bora tu urudi tu, bora tu kinachotoka kule wewe rudi tu. Alafu wakubwa wake wampiga mgongo, mashaallah, endelea hivyo hivyo. Wa innaka la minal muqarrabin. Kisha baadaye wasikia mtu yuitwa shekhe, ghafla tu amekuwa ni shekhe, ampandishwa cheo. Kwa nini? Kwa sababu kila ukiwaudhi zaidi masalafi, wewe cheo chako chapanda juu zaidi kwa ahlul bid'ah. Sasa waangaliwa chambo kapshul katiba waitwa. Waingereza wasema ni kama mfano wa ram of the battalion, yani katika katiba ya vita kuna mmoja yatolewa hivi, yuauawa hivi, yuangaliwa kama hebu msukume huko, ukisukuma hivi kumbe kuna bomu pale, yuafa, alafu sema watu endeni jamaa. Ndio kama mfano wake. Sasa usiwe hivyo, kila unachoambiwa wewe bora urudi tu. Mwanzo uuliza chatoka wapi hiki? Oh, ni Mtume sallam anasema, ehe, sasa wacha mimi nimrudi Mtume sallam, kama wewe kweli sema hivyo. Sasa hapo sasa tutakuhukumia hukumu nyingine. Sasa mimi leo nafanya raddi dhidi ya nani? Dhidi ya Mtume Muhammad sallam ambaye ndiye alizungumza maneno. Si ni Mtume sallam ndio sema maneno. Sasa lawama kubwa dhidi ya ahli sunna salafiyin ni kuwa wao wazungumza maneno ya Mtume sallam na kuyafikisha kwa watu. Watu hawataki watu wasikie maneno ya Mtume sallam, wataka watu wabakie katika ujinga vile vile. Haihata haihata, waache wajue, ikiwa watafuata ni kheri kwao, Ikiwa hawakufuata ni wao, pengine iko siku mtu atakumbuka, atarudi nyuma, ataifuata haki. Kullu dhalika min ajli mafasidiha, makatazo haya na Mtume sallama kuzungumza maneno makali kama haya kwa sababu ya mabaya yanayotokamana na hili jambo. Wa shiddati makhatiriha ala al-ummati fi aqidatiha, na hatari yake kubwa kwa umma katika itikadi yao. Fa inna awwala shirkin hadatha fil ardi kana bisababi nasbi as-suwar, shirki ya kwanza iliyotokea katika ardhi ni kwa sababu ya kujenga yale masanamu katika picha za wale watu. وسواء كان ذلك النصب للصور والتماثيل في المجالس أو الميادين أو الحدائق, na iwe sawa kuyaweka yale masanamu ni katika sehemu wanazokaa walikuwa wakikaa, au katika viwanja au katika mabustani. Fa innahu muharramun shar'an, hukumu yake ni haram kisheria, ni haram. Li'annahu wasilatun ila ash-shirki wa fasadi al-aqida, kwa sababu ni njia inayopeleka katika shirk na uharibifu katika itikadi ya Muislamu. Wa idha kana al-kuffaru al-yawma ya'maluna hadha al-amal, na ikiwa makafiri leo wafanye kitendo kama hiki, li'annahum laysa lahum aqidatun yuhafidhuna 'alayha, kwa sababu kufaru wana itikadi gani ambao watakana wahifadhi? Hawana itikadi yoyote, wao chochote waweza kufanya maadamu wamemkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, atafanya kila aina ya maasi. فإنه لا يجوز للمسلمين أن يتشبهوا بهم ويشاركوهم في هذا العمل، haijuzu kwa Waislamu kujifananisha na wao na kuwafuata katika hili jambo, wakawa washirikiana na wao katika amal kama hii mbovu. Hifadhan ala aqidatihim allati hiya masdaru quwwatihim wa sa'adatihim, ili kuihifadhi itikadi yao ambayo ndiyo chanzo cha nguvu zao na kufaulu kwao. I'tiqadi ya Muislamu ndiyo chanzo cha yeye kufaulu. Wala yuqalu inna an-nasa tajawazu hadhihi al-marhala. Kuna watu wengine wanasema watu washayapita hayo bwana, mmekaa. Kuna mmoja hapa pia hizbi yasema hivi, mmekaa hii yafaa ifai. Wallahi haya maneno ya Sheikh Al-Fauzan kama amemuona huyu bwana tena kwenye khutba ya Jumaa, vita vyote picha yafaa au ifai, vita vyote anashidi yafaa ama ifai, haya mambo yashapitwa na wakati. Asema hivi Sheikh Al-Fauzan asema, wala yuqalu inna an-nasa tajawazu hadhihi al-marhala wa arafu at-tauhid wash-shirk. Huwezi kusema kuwa watu washapita ili hii marhala, watu washajua tauhid na shirk. لأن الشيطان ينظر للجيل المستقبل حينما يظهر فيهم الجهل. Sababu shetani waangalia mbali, awaangalia wale watakaokuja baadaye, ambayo itakuwa kwao wao imedhihiri jahl, ujinga umeenea, watu hawana elimu, yatizama kule. Kama amila maa qaumi Nuh, kama alivyofanya na watu wa Nuh. Lamma mata ulamauhum wafasha fihim aljahl, wanawavyuoni wao walipofariki ujinga ukawa umeenea, wakarudi katika nini? Wakaingia katika shirki. Walianna alhayya la tu'manu alayhi alfitna, na kwa sababu aliye hai pia huwezi kuaminisha kuwa huyu mtu yuko mbali na fitna maadamu yuko hai. Kama qala Ibrahim alayhi salam, wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Angalia Ibrahim amuomba Allah amuepushe yeye na watoto wake kutokamana kuabudu masanamu, na yeye ni Ibrahim alayhi salam, ajiogopea nafsi yake kutokamana na kuabudu masanamu. Leo mtu atengeza sanamu kisha asema ati mimi siwezi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wakati iwatengeneze. Fakhafa ala nafsihi alfitna, Ibrahim alijiogopea nafsi yake fitna. Qala ba'dhu salaf, wa man ya'manu albala ba'da Ibrahim, ni nani aliyeaminisha kutokamana na kuingia katika balaa na majanga baada ya Ibrahim alayhi salam, ambaye ni imamul hunafa. Allah sema inna Ibrahima kana umma, ni umma yeye peke yake Allah amemuita ni umma hujja, na pamoja na hayo alijiogopea nafsi yake. Faghayruhu min babi aula, na mtu ambaye hajiogopei nafsi yake kutokana na shirki ni dalili ya udhaifu wa imani yake, sio dalili ya kuwa imani yake ina nguvu.
Ni dalili ya udhaifu katika imani yake. Kwa nini? Ibrahim alayhi salam, wewe una imani kama yeye ambaye ni mtume wa Allah na amejiogopea nafsi yake kutokamana nini? Na shirki. Tena shirki ya kuabudu masanamu. Leo haja kutuambia kuwa mimi sina wasiwasi ba tauhidi mmeifahamu. Hapo ndio hujafahamu tauhid. Unaposema maneno haya ndio hujaifahamu tauhid. Leo kama ungelifahamu tauhid kisawasawa, ungelijiogopea nafsi yako kutokana na nini? Na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.